Sauti za Radio Taifa popote ulipo, kila wakati.
Kitengo ambacho kinajulikana kama Wanawake na Uongozi. Na Wanawake na Uongozi si lazima eti kwamba awe mwanasiasa, hapana. Kuna wanawake ambao wameongoza jamii zao, wameongoza hata wale watu ambao hawajui kwa miaka na mikaka, na wame make impact katika society. Na ndio maana leo tunaye Ann Mburu. Ann Mburu huyu ni counselor, trainer, na pia nikwambia kwamba ana shule ya kushughulikia wale ambao kidogo hawakuperform vizuri kidato cha nne. Karibu sana Ann Mburu.
Asante sana Cynthia, nashukuru sana.
Unajua niliposikia Ann Mburu, niko na classmate nilisoma naye kule Mombasa, anaitwa Ann Mburu, nikashangaa, ni yule classmate yangu ama Ann Mburu nini? Kumbe majina yamefanana bwana.
Majina yamefanana kabisa. Huyu ni Ann Mburu mwingine anayeshughulikia vijana wale hawakuhitimu vizuri katika masomo yao ya kidato cha nne.
Yes. Naam. Naam. Kidato cha nne.
Na sasa Ann Mburu akaonelea ni vizuri awashughulikie because sio wote wataweza kuendelea ama kujoin chuo kikuu ama college, lakini sasa hao vijana, mimi kama mwanamke na pia mwenye anataka anapenda maendeleo haswa kwa vijana, nikauliza sasa hao watoto tutawafanya namna gani?
Yes. Yes. Ama college. Yes. Yes. Na umeruka sana. Mimi nilikuwa nataka kwanza unijulishe Ann Mburu ametoka wapi, ndio kusudi hata kama kuna mtu wa kule nyumbani kwenu, si ndio?
Ndio.
Anasikiliza na anasema, I'm proud of Ann Mburu.
Okay.
Yes.
Ann Mburu amezaliwa kule Nyandarua County, katika sehemu inaitwa Ol Kalou. Na sasa yeye Ann Mburu ni mama ya watoto watatu na pia ni mjane.
Yes. Pole.
Lakini sasa hiyo yote haijamstopisha ama
Mzuia.
haijamzuia kuendelea ama na kufanya kazi na hawa vijana.
Yes. Yes. Na ilikuwaje Ann Mburu baada ya kuwa mjane? Manake si jambo rahisi. Ndio ulikuja na hiyo idea ama ni vipi?
Hapana Cynthia, hii mambo nilikuwa nayo na marehemu mume wangu, tulikuwa tumeanza na yeye hii shule, lakini COVID ni janga baya sana yenye ilikuja ikaninyang'anya mpenzi wangu.
Yes. Yes. Basa. Wow. Oh, kwa hivyo ni hiyo 2020?
Hiyo ni 2020 September. 2020 September.
Wakati ili janga lilipozuka.
Wakati tu ilikuwa imewaka, imekita mikiki.
Moto.
Sasa wakati huo ndio alienda akapatwa na hii janga na ikatupata sisi wote, but sasa ye hakuweza kumake it.
Kweli. Pole.
But nashukuru Mwenyezi Mungu sababu amenipatia nguvu na aliniwezesha, sababu hata wakati ule tulikuwa na bwanangu alikuanga ananiambia na ananipatia nguvu, wewe bado najua unaweza.
Yes. Yes. Kweli.
Alikuwa ananipatia nguvu na kunionyesha yes you can.
You can,
Unaweza vizuri sana.
Kweli kabisa. Sasa ndio hii idea ya kusaidia hao ambao hawakufaulu vizuri shuleni ilitoka wapi?
Sasa hiyo ilitoka wakati mimi mwenyewe nilipokuwa kule chuoni nikisoma.
Yes.
Nilikuwa tu na hiyo passion, nia ya kushika hawa watu.
Naam.
Na sasa kuona kulingana na vile nilikuwa naona watu wengi wanasoma hawana mwelekeo, wanafika pahali.
Yes.
Nilikuwa tu na hiyo nia ya kuwasaidia.
Naam.
So ilitoka back 2014 ndio nilifikiria kufungua hii college ya New Dimension College ili niweze at least uweze kupelekana na wao hatua.
Yes. Naam.
Na wakati ule nilikuwa naanza hii shule, sikuianza tu hivyo.
Hivyo.
Haikukuja, there is somewhere kwenye kuna pale nilianzia.
Lazima uanze mahali. Naam.
So wakati mimi nilipomaliza chuo kikuu 2007, ndio nilikuja kama internship kama teaching practice, na nikapata nafasi pale Zetech University.
Naam. Yes. Oh, wewe ulisomea yani teaching.
Yes. But wakati huo Zetech haikukuwa university, ilikuwa college.
College.
So mimi mwenyewe nimeangalia, nimeobserve Zetech ikigrow. Wakati huo haikukuwa chuo kikuu, ilikuwa tu college ya kawaida. Sasa mimi ile nimesomea nikapatiwa Hiyo chance ya kuenda kufundisha pale na wanafunzi wakanipenda sana.
Naam. Yes.
So mimi mwenyewe nikajua kumbe hata mimi mwenyewe naweza.
Ukawa unafunza somo gani pale?
Pale nilikuwa nafundisha hizi masomo za biashara, nilikuwa nafundisha business administration, business management, supply chain management, secretarial, na sana sana secretarial.
Management. Management. Yes.
Sasa wanafunzi, kuna somo ya secretarial inaitwa shorthand.
Yes.
Hiyo huanga inawakalia vilivyo.
Shorthand, hata tulisoma college, lazima kila mtu apitie, inakalia watu mbio. Hiyo kuweka vidole hivi. Pa pa pa.
Hiyo kuiweka
Na usiangalie.
na usiangalie pale pale unaambiwa eyes on the
Yes. Eyes kabisa. Eyes on the screen sijui.
So hiyo iliwalemea kabisa, lakini mimi nilienda nikawaonyesha hii si kitu gumu, and especially nikawaambia skill subjects ni mzuri because ni ile kitu unaambiwa shika hii mic, shika hii mouse, unaonyeshwa jinsi ya kuishika.
Ngumu. Yes. Kushika, yes.
Tena vile vile unaambiwa hii ndio so hii inaitwa skill subject. Nikaambia ni rahisi sana.
Ni rahisi. Msijali.
Msijali. Nikawaambia wacheni tuifanye practically. So wakakuja wakaipenda sana, na sasa hiyo ndio ikakuwa ndio ina lead in all the other departments hiyo ndio ilikuwa inaongoza.
Yes. Ina lead. Yes.
So wakanipatia hiyo motisha, wakaniambia, "Ah, hii sasa si tumeweza vizuri sana, tulikuwa tunafikiria ni gumu, unakuta wanapita."
Morali. Na tulikuwa tunafikiria ni ngumu. Yes.
So wale wanafunzi wote wametoka huko kwa ministry wa serikali, sasa wakaanza kuletana,
Wakamiminika kumiminika.
wakamiminika. So ikabidi sasa mimi mwenyewe najitolea, napendaga kuenda extra mile.
Mile, kweli. Hii dunia usipoenda extra mile hautafaulu.
So walikuwa huwezi.
Yes.
So nalikuwa naenda extra mile, so wananiambia niende kule milimani. Wakati wa offices mingi hata saa hizi ziko huko milimani, hazikuwa town.
Hazikuwa town.
Na sasa vile vile huko milimani hakuna college, so wao walikuwa wanajitolea wakati wa lunch time wanachukua the hall, one of the hall.
Naam. Yes.
So wanafunzi wa different ministries wanakuja, wa water, wa lands, hao wote NHIF, wizara zote, so wanapatana hapo.
Wanakuja. Wa wizara tofauti tofauti. Yep.
Mi nakuja nawaonyesha just hiyo tu one hour, lakini ilikuwa ina make difference kwao.
We. Yes.
Sasa hapo ndio walikuja wao wanafunzi ndio walini encourage, wakaniambia, "Ann, unaweza.
Wakakwambiaje? Unaweza. Kufungua koleji yako.
Ann, umeweza. Ann, umetosha." Nikawauliza, aje
Na nimetosha nini?
na nimetosha nini, eh? Nimetosha aje?
Yes.
Nikawambia hii kufungua college ama kufungua chuo inataka capital, inataka pesa mingi.
Kweli? Na labda saa hiyo hauna.
Mimi si wakati huo ni yule Cynthia nilikuwa nalipwa 8000, najiona nikiwa mdosi.
Ah, jamani, 8,000 na ni mdosi na nini na nini hii Nairobi venye iko na bills mingi.
Nalipwa sasa hiyo najiona nikiwa tu lakini wakati huo nilikuwa kasichana kadogo, sikuwa na bills mingi,
Kadogo bado, yes. Ulikuwa ni tumbo lako tu.
ni tumbo langu peke yangu. Ni hivyo tu, kanyumba ni kale kadogo, ni hivyo nilikuwa natosheka nayo.
Ni hivyo, Kadogo. Naam.
Lakini nikawaambia sasa itakuwa namna gani ati nianze chuo changu, capital iko wapi?
Iko, yes.
Wakaniambia hapana, mtu anaanza na hatua moja,
One step at a time.
one step at a time. Na they really encouraged me, walini encourage kabisa, sababu hiyo kunitia moyo, kunitia nguvu.
Yes. Yes.
Waliniambia ile kitu wakati unaanza biashara yote, na haswa biashara kama hii ya kuanza chuo, ile kitu unataka haswa ni the client
Chuo. Wale wanafunzi kweli na si capital.
na sio capital. Wakaniambia we are there, we are the clients already, you have the clients.
The clients,
Wakaniambia hiyo ndio tunaitaga kwa Kiingereza a positive problem, sababu already uko na client, unasema sasa ni mambo ya premises kwenye utaweka hii chuo.
Naam. Kweli.
So hapo ndio walikuja wakaniambia, we tafuta mtu mwenye anaweza akakuaccommodate, akupatie, akusongee kidogo.
Naam.
Akisha kusogea kidogo, na sasa wewe from there utaanza kuenda polepole.
Pole pole.
Ndio unaonanga mambo ya wamama ni mambo ya nguvu ya wamama hushikana, wakiamua kushikana wanakushikilia na wanakukuza pia kwa mawazo na pia kwa kukusupport.
Kweli. Wanashikana na wanaendelezana. Kweli. Yes.
Nashukuru sana marehemu Mrs. Wahome wa Bridge College, na apumzike kwa amani.
Amina.
Yeye ndiye ni wakati nilienda hapo Bridge College, nikamwambia Mrs. Wahome, niko na hii jambo, niko na hili jambo, Niko na idea, niko na wanafunzi tayari, nataka unisogee kwako, sababu yeye mwenyewe niliangalia kwa ile ilinifanya niende kwa Mrs.
Idea fulani. Naam.
Wahome ni sababu yeye wakati huo alikuwa anafundisha languages peke yake.
Peke yake.
So nikamwambia mimi sitakuja kuleta the competing business. Mimi already naleta ile business we mwenyewe huna.
Naam.
Na mwisho wa hilo utakuwa na hata we utakuwa na benefit because unajua hautanipatia bure.
Kweli.
Nitakuwa nalipa kiwango fulani, nitakuwa nalipa hiyo space, nitakuwa nakusaidia kulipa hiyo space.
Unalipa hiyo space. Kweli.
Mrs. Wahome alikubali na akaniambia, we kuja na wanafunzi wako.
Na sasa hiyo ulikuwa na wanafunzi wangapi, Ann?
Walikuwa 72.
Wengi?
Ni wengi ajabu, ni wengi ajabu.
Kubwa hiyo. Kweli.
Lakini niliuliza hao wanafunzi, yes, mtanifuata. Nikitoka kule sikutakuwa na shake up.
Mtakuja huku milimani kweli? Ama kutoka ile college ulikuwa unafundisha?
Yani kwenye ile college, sikutakuwa na hiyo gap.
Yes.
Wakaniambia hapana, unajua sisi tunakuja haswa wanafunzi wa sekretario. Wale wengine wote niliwaacha, but wa sekretario.
Ukachukua wa secretariat.
So wa sekretario wakasema, unajua sasa hapa ni willing buyer, willing seller.
Willing seller.
Kwenye utauzia, utauzia huko.
Ha.
So ukitaka kuuzia hapa sisi tunakufuata.
Ni sawa.
Lakini sisi tumependa your services.
Kweli.
Sasa ndio Mrs. Wahome, Madam Wahome akanipatia hiyo space.
Naam.
Tukaanza na hao wanafunzi au 72 wote na wengine.
Au 72 wote walikuja. Wengine ehe.
Na wakakuja na wengine.
Unaona sasa na wengine wakaitana.
Wengine wakaitana. So wakati huo ungeulizia Ann Mburu hapa Nairobi anajulikana
We, ulikuwa ushakita mizizi.
sababu ya hiyo somo la shorthand. Ukiuliza mwalimu wa shorthand hapa Nairobi, utaambiwa ni Ann Mburu.
Utaambiwa ni Ann Mburu. Ann Mburu, ehe. So,
Sababu hiyo ni vile tu mnasoma mki-encourage, sio kuweka ile sura.
Yes. Mpaka mwanafunzi hawezi shika bwana.
Hawezi, hawezi. So anakuangalia hivi tu anasema wacha amalize aende.
Wanaogopa hata kuuliza swali.
Wanaogopa, hawawezi.
Kweli.
Lakini hii tulipelekana na wao vizuri sana,
So ikawa successful.
ikawa very successful. So kutoka hapo sasa hapo ni huko 20 kutoka 207 sasa hapo.
Yes. Hapo,
Sasa tumekuja na wao pole pole, tukasoma na Miss Wahome nikiwa tu hapo kwa Mrs.
Naam. Sisi home.
Wahome. Sasa 2014 ndio niliona ni vizuri, nimekita mizizi vizuri.
Naam. Vizuri, ehe.
Sasa naweza nikaanza yangu comfortably.
College yako.
Wakati huo nilikuwa nimeanza ku make capital pole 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 pole, nikisave, nikigrow pole pole mpaka nikapata premises
Yes, pole pole. Yes. Pole pole tu. Yes.
pale kwenye niko mpaka saa hii pale Mageso Chambers, Moi Avenue.
Sasa,
So nikaenda nikafanya registration zangu, nikapita zote zikapita zikafaulu, na sasa tukaanza sasa college na tuka expound.
Naam. College. Yeah, ehe. Target.
Sasa tukakosa kukua only one line ya secretarial.
Ya secretariat. Sasa ni college ambayo inafundisha kila kitu.
Sasa ni college ambayo inafundisha masomo yote, inafundisha hizo mambo zote za biashara, business management, business administration, business finance, accounting, community health and development, nutrition and dietetics, mass communication, mass media, kama sasa hii yenu.
Yote. Yes. Management. Yes. Naam. Naam. Naam, kama hii yetu yani. Na sasa Ann, hiyo ndio ina admit hao watoto ambao kidogo hawakuperform vizuri.
Naam. Ndio
Na kwa nini hasa ndio alikuwa anauliza mbona ulitarget hiyo D minus na kwenda chini?
ni sababu Unaenda unakuta wale watoto wako na D minus na D. Wakati ule mtoto amemaliza hiyo chuo, amemaliza high school na umepata hiyo grade, huyo mtoto anajipata ameshakuwa wasted.
Ni kama ameanguka kabisa maishani.
Ye mwenyewe anajipata ameanguka.
Naam.
Na sasa ile kazi tu anaweza anaona I can fit ni hii ya M-Pesa attendant, kuuza vibarua vibarua, hoteli, mara wapi, hizi tu za vibarua vibarua.
Kweli. Vibarua, vibarua. Kweli.
Na unaona huyo mtoto hakuna wakati, hakuna miracle ita happen ati huyo mtoto aweze kuendelea, sababu already mind yake ameiset, this is my level,
Kweli. Nimeanguka na nimeanguka mtihani.
nimeanguka mtihani, I cannot.
Watu pia hata labda pale kwa society wanamtenga tenga.
Wanamtenga. Ye mwenyewe hata wakienda na wale walikuwa nasoma na wao, hawezi akasikia, anasikia tu hajatosha.
Uncomfortable. Kweli.
Anaona hata watu wakianza kujadiliana kuleta mawaidha, ye mwenyewe hawezi, hajajikubali, anaona hapana, hii mambo haijaenda vizuri.
Hajatosha. Yes. Naam.
So hao watoto nione ni wengi mno ajabu, ni wengi, ni wengi sana.
Ni wengi sana, kweli.
Na sasa hata ndio nilikuwa najiuliza haswa hata kwa viongozi ama wa different vile sasa watu walipelekwa different counties, wanafanyanga nini kushughulikia hao watoto?
Yes. Watoto kama hao, naam.
Wanafanya nini?
Kweli.
Sababu hii ni jukumu hata ya viongozi kusaidia hawa watoto wainuke, sababu wanawasaidia sana kama wanawalipia bursary wakiwa high schools, but after high schools wamesahaulika.
Kweli. Wamesahaulika.
Huwa wanaenda wapi?
Wapi? Kweli, na ni watoto wetu jamani.
Ni watoto wetu na ni wengi.
Naam.
Mimi nikafikiria kuhusu hili jambo, nikaona hawa watoto hata ukue unufaike namna gani, hao ndio watatusubua.
Kweli.
Watatusubua namna hii. Wewe, hawa ndio wanakuwa the thugs. Hao ndio wanatumwa ukiwa na gari yako. Sasa ndio gari yako haiwezi ikakuwa na amani kama haswa hujapata place sasa tuseme ya kupark vizuri.
Ya kuparking, ehe.
Hawa ndio wanasubuananga na hizi vioo, wanaenda kung'oa waende wauze. Unaona?
Kwa sababu walitengwa.
Walitengwa na pia wanatafuta riziki yao.
Riziki yao.
Hawa ndio watakugoja kwako, umetoka ofisini, ndio hawa wamepita na bagi yako, ndio hawa watakugoja ukienda nyumbani, hautakuwa na amani kitambo ufike kwako ama ufunguliwe gate ama nini, washakuibia.
Umetoka ofisini labda. Handbag. Wamekuibia kuibia.
So nikaona hawa watoto ili to empower them, tutafanya namna gani?
Yes. Yes.
Wacha tuwaambie hii D minus yao hii ni kama wako na hiyo ndoto ya kukua kitu ama kukua mtu ama ya kukua pahali in their future, bado wanaweza wakaipata.
Yes. Wanaweza, haijalishi amepata nini yani.
Haijalishi wamepata nini, sababu unaanzia hapo kwa D minus. Yes, safari yako itakuwa mrefu.
Na sasa wakija huwa inaitwa ku upgrade ama inaitwa ku nini?
Inaitwa ku upgrade. Wanaanzaga na ile ya chini, inaitwa artisan course.
Yes.
So ukiwa na D minus unafanya artisan course.
Artisan course, ehe.
So ukishamaliza hiyo artisan course yako, unaenda unafanya certificate of your choice.
Yes.
Hii artisan ni kama kubridge.
Yes, bridge course, eh?
Ni kukubridge. So ukishamaliza D minus, ufanye hiyo artisan, unafanya certificate.
Naam. Certificate, eh?
Ukimaliza certificate of your choice now ushashika line yako, unafanya diploma.
Yes. Diploma.
Ukishamaliza diploma, sasa unaenda campus. Una walk in the same corridors.
Ya wale ambao wamepata A, sijui B. Una walk in the same. Umenifurahisha hapo.
Yeah.
Kwa hivyo yani, lakini tu bora uwe mvumilivu, maanake safari ni ndefu.
Safari ni ndefu. Safari ni ndefu mno.
Labda useme wanachukua muda gani labda?
Ili
Kitambo amalize hiyo diploma, sasa kama labda yuko interested na kuingia campus.
Wanaenda mwaka 3.5 years.
Si miaka kidogo.
Si kidogo, sio kidogo.
Kweli. Lazima uwe na hiyo patience.
Lakini ukuwe na hiyo patience. La haswa mimi naambianga hawa vijana,
Naam.
hakuna haraka. Sababu mpaka saa hii sisi tunasoma with the age.
Jamani, ndio hapo sasa masomo hayaishi.
Haishi. Bado tunasoma. Lakini sasa wewe unaharakisha uende wapi?
One thing, kuna wale unaenda unakuta, si kuna watu wengi wanaendaga direct to the campus. Lakini unakuta mtu amehustle hata 5 years. Kwa hivyo usikimbilie useme ati nimekaa sana, sasa nitakaa sana. Lakini kama uko na dream, dream yako ni valid. Naambianga hawa vijana, endelea kuichase, endelea kukimbizana nayo na utafaulu.
Vijana. Nayo. Na utafaulu kweli, eh?
Sasa hiyo ndio ilinifanya nione nifungue hii chuo. Na haswa sio ati sababu, as long as hata kama bado niko kwa biashara, but niliona kuna umuhimu.
Na umefanya vizuri sana, angalau umewaokoa kule.
Niliona kuna umuhimu sana sababu wengi hawajui. Naendaga kuambia mtu ulikuwa na grade gani, mtu hataki kusema.
Anaona aibu yani.
Anaona aibu. Namwambia usijali, hata kama ni D minus itakuwezesha.
Kweli.
Wengi hawakuangi wakijua. Wengi wanajua nikianguka nikipata D already nimeanguka.
Ni hivyo sasa, mimi ni kukaa hapa nyumbani tu, labda kuendesha boda boda.
Kuendesha boda boda, kukua una hustle here and there, unapata chako Hand to mouth.
Yeah, hand to mouth.
Na sasa hao vijana mimi kwanza nawaambiaga wasikubali. Wasikubali kukaa kwa hiyo. Wao wenyewe kuna kazi mingi sana.
Naam.
Ni vile wao wenyewe hawajui, ni vile wao wenyewe hawajasoma. Wasikubali kutumika. Sababu hao vijana wabiaga wao ndio wanatumikanga. Kama saa hii tunaelekea election.
Yes.
Na nawaambia hawa vijana wasikubali hata kidogo kutumika.
Kutumika.
Sababu hakuna wakati ule utakuta hawa viongozi wakipigana wao wenyewe.
Ama watoto wao wakipigana.
Ama watoto wao hawako.
Kweli.
Lakini hawa vijana sababu already walishaonyeshwa nyinyi mko kwa hiyo level. Sasa ndio wamekaa hapo kupigana.
Maana sasa mtu kama amepata hiyo D minus na amekaa nyumbani, si akipatiwa hiyo shilingi 100 atajua
Ni 100, 100 naona iko sawa.
Iko sawa, acha niende nikafanye fujo.
Waje niende nikafanye fujo.
Yes.
Na sasa hao vijana ndio kama tunaweza tukawaelimisha sisi wenyewe, tunaweza tukachange hata our country.
Naam.
Na pia unaona country yenye hata hawa viongozi wetu wakati wana lead watu wamesoma, inakuanga ni rahisi.
Kweli.
Badala ya kwenda kuongoza watu ambao hawajasoma.
Kuongoza. Hawajasoma.
Hakunanga kitu inakuanga gumu kama hiyo.
Kweli kabisa.
Sababu unajaribu kuwaletea issue, mnajaribu ku base argument, but hawashiki, hawashikanishi.
Hawaelewi. Kweli.
So unakuta inakuwa ni kitu gumu, ni kitu ambao ina hata wao wenyewe, na pia at the end of the day inakuanga expensive. Inakuanga very expensive, even to the community.
Very expensive. Yes.
Kwa wale watu wana read, inakuwa ni kitu baya sana.
Na kwa hivyo ya vile ulivyowachukua, yani response ilikuwaje? Wazazi nao, maanake unajua pia kuna wale wazazi wengine ambao mtoto akianguka, ndugu yangu, atakwambia kwamba nilikulipia shule, karo ya shule vizuri, lakini umeanguka, kwa hivyo kaa nyumbani. Ilikuwaje ama ulienda kuhamasisha?
Wacha nikwambie Cynthia.
Yes.
Hey.
Haikuwa rahisi.
Kama kuna watu wanakuaga na hard time. Na pia ni wazazi.
Yes. Wazazi.
Huyu mzazi hawezi akaelewa.
Yes.
Unajua wakati mzazi anakupeleka huko shuleni, ana expect, uperform.
Yes. Ana matarajio makubwa sana. Kabisa.
Unaaguka aje? Kwa nini mtoto wa fulani akapita?
Aje. Akapita. Wewe mbona na si mtihani ulikuwa ni ule ule, utaambiwa mtihani si ni ule ule.
Mtihani ni ule ule.
Mbona wewe ulianguka?
Wacha kusema ati ni mambo ya COVID. Ati wacha kusema mlikaa nyumbani a bigger period of time.
Period kubwa.
Sasa ndio ati ukajipata ukaanguka.
Ukaanguka.
Hapana.
Yes.
Wazazi wanataka kuelimishwa pia. Na kuanga na kibarua kigumu sana kuelimisha wazazi.
Yes. Unafanyaje?
Haswa naendaga kama kwenye niko na branches zingine and especially ule upande wa Mombasa huko Lamu. Hao wazazi wanataka masomo mingi.
Kabisa tena. Umesema ukweli.
Wanataka sababu wao wenyewe wanajua mtoto, haswa kama ni mtoto wa kike.
Naam.
Huyo amemaliza shule.
Na anafaa kuolewa.
Ile kitu anagojea ni kuolewa.
Waletewe mahari pale nyumbani.
Inakuanga jambo gumu.
Yes.
So inabidingi wakati ule nimeenda huko upande huo, niite hawa wazazi mikutano.
Huko. Civic education sasa.
Civic education. Niende nikiwaambia hawa watoto hawajafika mwisho. Hawa watoto kuna watu wale wamesoma akina hawa Amina Mohamed na kuna wengine ni wa pwani.
Hey. Kweli, na ni wa pwani.
Kama unataka mtoto wako akuwe pahali, mpeleke shuleni.
Yes. Yes.
Sasa Unaenda unakuta, lakini ni wataenda aje shule na mtu alianguka?
Huyu alianguka, huyu mwache tu akae nyumbani.
Huyu alianguka, hata akienda huko, Ni kuolewa tu.
Ni kuolewa tu.
Kama alianguka ile, hii usifikirie ataweza.
Kweli. Kwa hivyo inakuwa sasa ni kibarua cha kuconvince mama.
Inakuwa ni kibarua. Ni kibarua ya kumconvince, uwe niletee huyu mtoto.
Mtoto.
Na huyu mtoto tutapelekana na yeye, sababu wengi wa huko pwani grade zao ni hizo D minus.
Za chini kweli.
Kule ukienda upate mtu ako na C minus.
Amepita sana. Huyu anasifiwa katika boma.
Huyo.
Huyo sasa ndio yani anasifiwa kabisa.
Huyo kuna sherehe.
Inaandaliwa na ni C minus.
Na ni C minus.
Imagine.
Lakini unakuta hata kuna hiyo mentality. Lazima uwapush.
Yes.
Unawasukuma. Hawajui. Yani hata shuleni wakienda ni vile tu unawara. Kujeni shule.
Na hao watoto wenyewe ni lazy ama wakienda shule wanasoma? Maana pia inategemea.
Watoto wenyewe pia ni lazy, lakini pia inataka pia waelimishwe.
Yes.
Waambiwe hii masomo ni yako. Hii masomo hausomi sababu ya mzazi wako.
Kweli.
Hii masomo ni maisha.
Ni maisha yako.
Vile vile hao wasichana wale washawekwa hiyo mentality, umalize masomo uende ukaolewe.
Msichana sasa akili yake ni kuolewa.
Iko akili yake ni kuolewa. Wanga na watoa hiyo mentality. Nawaambianga sasa wacheni tukue na girls meeting. Kuolewa kama huna pesa yako. Hiyo si hapo hakuna kitu.
Tenda hapo msumbuane bwana.
Mtasumbuana baada ya mwezi 3. Utakuwa umechoka kabisa.
Na hiyo ndoa kweli.
Utakuwa umechoka kabisa. Lakini we tafuta kuwa we mwenyewe kwanza jipende.
Yes.
We mwenyewe kuwa na masomo yako. We mwenyewe kuwa na chako.
Pesa zako pale jamani.
Ndio. Hata wakati ule unatafuta mchumba, sio ati mtu tu anakuja tu from nowhere.
Naam.
Anakuja anaanza kukuambia
Mwanzo wa chumba wa siku hizi Ann Mburu, ni nani atakutaka kama hauna kitu?
Kama huna kitu hakuna.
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 Yes.
Lazima hata wewe mwenyewe by wakati ule anakuja kukupropose, unamuuliza, mimi niko na hii yangu, Wewe uko na gani?
Wewe uko na gani? Ndio wanaume wetu wa siku hizi.
Ndio.
Na ni ukweli, na wewe pia ukiwa na chako unaringa na chako, sio?
Ukiwa na chako unaringa na chako. Na unaona ukiwa na chako
Naam.
hautaenda kutumika bure. Hata mtu mwenye anakuja kwako anakurespect.
Kweli.
By the time anakuambia nakutaka, hiyo ni ile anakuja anakuangalia, huyu mtu sio wa kuchezewa.
Kweli.
Because huyu mtu ni no nonsense. Na hataki mchezo, ako na focus na life yake. So unaenda unakuta hao wasichana wetu pia wao vile waliwekwa hiyo mentality.
Yes.
Na pia hata apart from hata wa huko pia, pia kuna wale wengine wako all over the country.
Yes.
Because tunakuanga na wanafunzi kutoka pande zote.
Kaunti zote.
Kaunti zote. Sababu tunakuanga na ile masomo ya online siku hizi. Hiyo COVID pia ilikuja ilisaidia in a way, kukakuwa na hiyo online learning.
Naam. Online, Yes.
So mtu sio lazima ati ukuje hapa kwa class physical.
Kwa class, physical.
So tunaingia online.
Naam.
So unaenda unakuta tuko na wanafunzi wa pembe zote.
Naam.
Lakini sasa pia wao wenyewe wakati ule wakati tunakuanga na ni wakati wa mahojiano, wakati wa online, ili hata wao wenyewe tu wale wamemaliza shule wakuje, hata kama hawajajienroll, tuwaongeleshe tuwapatie ile tunaitaga career guidance.
Naam. Kwanza,
Ili mtu Ni muhimu sana.
Ni muhimu sana.
Sababu hiyo unaendaga unakuta mtu ama mwanafunzi ameenda amechagua course ambayo si yake, ambayo haiambatani.
Naam. Yes. Yake.
So unaenda unakuta huyo mtu anatumia wakati mwingi hata kushinda yule alipata D minus.
Kweli.
Labda hata huyo alikuwa amepata C minus direct.
Yes.
C minus hiyo unaendaga direct diploma.
Diploma.
So unaenda unakuta yule alijoin direct diploma, but akachagua the wrong course.
Diploma, lakini Course.
So huyo mtu baada ya kukaa hapo kwa muda anatatizika, anaona hii course si yangu, Ni gumu.
Labda anatatizika, sio? Ni ngumu. Kweli, maanake hana interest nayo.
Iko na mahesabu mingi.
Mingi,
Na kule kwa high school nakumbuka hesabu hakuwa anashika chochote.
Chochote, imagine.
Sasa hapa anakuja anakuta mahesabu ni mingi. Sasa anasoma, baada ya 2 years hakuna kitu ako nayo.
Unajua ukianguka subject tatu, unarudia the whole course.
Sasa unaona hiyo ni kuwaste bado time na pesa.
Ume waste time. Kwa nini hakuchoose the right course?
Kwa hivyo nyinyi pia, wewe pia kama mkurugenzi pale mnawafundisha.
Kama pale wakati before you join, lazima tukutake through. Na hiyo career guidance sio kitu ati ya 1 hour, 2 hour ama one day. It is a journey. It is a process. Lazima kwanza mtu understand kwa nini nafanya business administration, nini unataka kukua in future, na hii ina entail nini, ina take nini. Hii wewe mwenyewe ukishaichukua utaimaliza. Then kitu ya pili, wakati ule unakuja kuchagua course, si lazima tunakwambianga usichukue course ile ati uko na in your mentality umeweka ati after this course naenda kuajiriwa.
Direct, kweli.
Hapana.
Maanake kuna watu wako hivyo.
Iweke in a way hii course na point namba naweza nikaajiriwa, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kama hakuna kazi unaweza ukajiajiri, unaweza ukaanza kazi yako Nimeona wanafunzi wengi sana wale wamekuwa na hiyo passion, and especially hawa wanafanya department ya ICT.
Naweza jiajiri. mwenyewe.
Unajua ICT is so broad. ICT is so wide. Unakuta mwanafunzi amesoma semester ya kwanza, ameshika mambo kama hii ya ku design some cards, anafanya ma photoshops, anafanya vitu. So the first semester ashashika, ashaanza kuadvertise, "I can do this.
Unaona? This.
I can design a very beautiful card."
Na hiyo ni kazi tayari.
Hiyo ni kazi.
Umejiajiri.
Unapata ashaanza ku enquiries.
Pata hela zako.
Unatengeneza na how much?
Imagine. Eh?
Unaona? So hiyo semester ya pili, ye mwenyewe ndiye atajilipia.
Hata hitaji msaada wa mzazi.
Hata hitaji msaada ya mzazi. So kitu kama hiyo hata sisi huaga inatu encourage, inatutia nguvu, sababu apart from kuelimisha huyu mtoto Ndio aende akaajiriwe, ye mwenyewe asha create opportunity kwake.
Ni nzuri sana. ndio aende akaajiriwe kule nje. Opportunity.
Na kuna wale wame excel vizuri sana.
Na unajua siku hizi, Ann, kwa sababu ya hii mitandao, yani internet venye iko saizi, watu wanajiajiri vibaya sana.
Watu wanajiajiri.
YouTube.
Vijana wachukue hii nafasi, wajiajiri, sababu mambo inaenda viral na unakuta
Umepata clients.
Umepata clients. Hao clients wamerefer wengine, Wengine na wengine.
wengine na wengine.
Unaenda pahali unakuta unauliza mtu, nani alikutengenezea hii? Nani alikudesignia hii? Interior design. Kuna hizi mambo imekuja mingi sana.
Mingi, Na ni kweli kabisa.
Na ndio tuna insist kwa vijana waingie shule, wafanye course. Courses ni mingi, na mtu akiingia akifanya hiyo course, akuwe na passion. Uanzie hapo. Kuna courses zingine kama ingine inanipendezanga sana, naonaga wanafunzi wakifanya vizuri sana, hii ya interior design.
Sana pia watu wengi wameingia sana hapo ndani.
Watu wengi wameingia na watu they are really making money.
Vijana wadogo.
Vijana wadogo, sababu unaona kila siku nyumba zinajengwa sana.
Si ndio? Eh?
Kama sasa wewe Cynthia, unajua siku hizi tumekuwa so busy. Maybe umenunua nyumba ama unataka kushift kwa ile nyumba huko. We mwenyewe huna idea vile utaenda kuipanga mpangilio.
Design,
So unaita tu hao watu, wanakuja wanakupangia vizuri sana. Kama ni hiyo mambo ya finishing, wanakuja wanakuambia this one we are going. Nimeona hata so many beautiful wallpapers.
Kabisa. Wana stick hapo.
Wana stick. So wanakwambia tutakudesignia namna hii Na pesa hii.
Ehe, na pesa hii. Gypsum wanakuwekea.
Gypsum wanakuwekea, inakuwa kitu wonderful.
Ah, kweli?
Hiyo yote tunafundisha about the interior design, vile how to go about it.
Fundisha.
Tunakuanzia pale chini.
Chini pole pole tu ukigrow.
Pole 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 pole.
Pole,
Unaona masomo ni mingi sana, ni vile vijana wakatai kusoma Wenyewe.
Wenyewe tu. Lakini Ann Mburu yuko hapa, hata kama umeanguka vipi, anakuambia kwamba atakusaidia kuanzia chini, bora tu uwe na uvumilivu, msikilizaji. Na kwa hivyo saizi ikoje so far? Ulianza sema 2014, eh?
2014.
Like 8 years ago.
Yes.
Ehe, so far ikoje?
So far iko sawa, sababu vile nimekuambia nimeweza kufungua branches huko upande wa Mombasa, huko Lamu.
Kwa hivyo nani ni hapa Nairobi main, alafu na Lamu.
Na Lamu. Na pia nafikiria kwenda huko Eldoret very soon.
Kwa hivyo yani college yako itasambaa kote kote.
Itaenda kila kona.
Na Yes.
Mombasa haswa. Sababu unakuta kama hii mambo ya online, unakuta tuko na wanafunzi wengi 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 pahali fulani fulani, hata Somali pia. Tuko na wanafunzi hata wa kutoka Somali, wale wanasoma English language.
Somali, Maanake hawaelewi, sasa ndio wanakuja kusoma.
Ndio wanakuja kusoma.
Kwa hivyo pale kwako pia unasomesha wale watu labda hawana English nzuri.
Kabisa kabisa, languages zote, hata Chinese, German, French, English.
Zote. Unaona? Sasa huo ndio tunaita uongozi wa wanawake.
Huo ndio unaenda unajaribu kutap kwenye unaona hakuna mtu
Na mahali ambapo labda kuna kufaa.
Kuna nifaa kabisa. Unaenda unajaribu kusaidia jamii zote.
Ni ukweli kabisa.
Unaenda unakuta watu wa Wajir wanafurahi sana hata wakisoma online.
Naam.
Wa Garissa pia, lakini wote wakishamfanya mitihani yao, na mitihani yetu mtahini mkuu ni KNEC.
KNEC, ehe.
Na unajua mtihani ya KNEC vile iko.
KNEC, Naijua kabisa. Si mchezo.
Ukiona si mchezo. So ukiona mtu amepita hiyo mtihani, jua ni mtu ako determined. So wale wako upande huu wa Garissa ni wengi sana.
Ni wengi sana, yes.
Wanakujaga wanafanya exam. Sababu unaona saa tukifanya online, so hatutaweka centers all over.
Kweli.
So wengi wanakujaga kufanyia hapa Nairobi.
Nairobi.
Na sasa hao wote sasa ndio wanakuja wanakutana, wanaonananga tu kwa mtandao.
Alafu sasa wakati wa mtihani ndio wanakuja sasa mahali pamoja.
Wanakuja pale pamoja.
Mahali pamoja.
Wanakuta wamefanya vizuri sana, wamepita vizuri sana, na wote wanakuwa kila mtu allocated. Advantage ingine ya kusoma na sisi pale, sisi tunatafutia hawa wanafunzi internships. Waga tuna make sure that wameenda, na sababu tumewa prepare vizuri, wamesoma vizuri, kwenye wanaenda internship wanafanyanga kazi ile tunaita dhara Vizuri kabisa.
Vizuri kabisa. Mpaka hata labda mwajiri anataka amwajiri sasa pale.
Kabisa. Hata ile kitu inanifurahishaga, Cynthia, unaendaga unakuta hawa wanafunzi ndio wana train wale wako job.
Ndio pale, kwa sababu labda wengine wameingia hivi hivi.
Wameingia tu hivi, unajua sasa hii Kenya yetu.
Tunaelewa, sasa pale wanaenda wanawatrain.
Wanaenda wanawatrain.
Ehe, unaona sasa.
Hapo because already ameenda ameongezea manufaa kwa hiyo kampuni. Unaenda unakuta huyo mwanafunzi kama huyu after internship anakuwa absorbed, anaajiriwa pale.
Absorbed pale. Unaona sasa, si hiyo ndio raha?
Hiyo ndio raha kabisa.
Na sasa ulipoanza hivyo na umeniambia watu wa D saizi wako na confidence ya kuja pale, maana kama umeniambia mara ya kwanza kidogo kulikuwa mtu hata kujieleza ni ngumu. Saizi vile imekuwa hivyo, wako na confidence, wanakuja vizuri, hata hawana aibu nini.
Sasa hii wanakuja vizuri sana, hata wananiambia before wakuje, mi nilipata D minus, nitafanya course gani?
Gani?
Unajua wengine wanakuanga misled.
Kweli.
Unajua exam kama hii ya KNEC, nawaambiaga hainaga shortcut. Lazima kama ni D minus, hiyo unaanzia hapa. Na wako na furaha sana kujua, first of all wanajijua na wanajua mimi hii ndio nilipata na nikianzia hapa nitaelekea. So wamekuja wengi wa D minus, wamekuja, wamekuja, wamekuja. Walikuwa nasema si kwanza to bridge sasa high school.
High school, ehe.
Naambia there is no need. Kama utaanzia hapa hii safari mrefu, niko sawa.
Kuliko tena uende kule alafu uje tena hapa.
Uende kule, unaona hiyo D minus hata ukienda kubridge haitakuwa tofauti sana.
Time. Sana. Labda ni D plus.
Ni D plus.
Kweli. Kwa hivyo afadhali uje hapa uendelee na course vizuri.
Uendelee na course vizuri. Sababu pale utakaakaa pia haitaleta difference.
Kweli.
Unajua sasa ni hiyo tu ni one year na ni ile tu ulikuwa umesoma.
Umesoma, unaona, eh?
Kwa hivyo haitakuwa na maana sana.
Na pia Ann Mburu, kwa sababu sasa unaona ulikuja hiyo idea yako ulikuja nayo yani umefanya, yani umekuwa na college yako na umeniambia kwamba una branch kule Lamu na pia very soon utakuwa kule Eldoret. Unajua hiyo umecreate opportunity ya kazi kwa wengi sana.
Kabisa kabisa. Sababu unaona kama sasa pale kwenye already tuko na branches pale Lamu.
Wale watu tume create employment wao wenyewe.
Mwachukua watu wa pale pale kwa Lamu.
Kule tunataka secretaries, tunataka accountants, tunataka watu wa kusafisha huko.
Yes. Yes.
Already tume create employment.
Kweli kabisa.
Na sasa hao watoto, and especially pale kwa upande huko wa coastal region, na pia kuna hiyo ni kaunti moja ambayo haiko kwa sasa, haiko tapped.
Kweli.
It's very untapped. So hiyo huko opportunities ni mingi sana.
Ni mingi.
So unakuta sasa mtu akiwa na cheti chake, utaenda pale utapata kazi ile umeisomea vizuri sana.
Yes. Vizuri.
Kama umesomea HR na pale wanataka HR, definitely wanataka HR.
HR.
Sasa kama pale Lamu kumefunguliwa hiyo LAPSSET, wanataka so many employees, na hao employees lazima wakuwe qualified.
Yes. Kweli, hauwezi toka tu hivi hivi.
Utatoka hivyo tu. Na wale watu watapatiwa the first opportunity ama priority ni wakazi wa huko.
Yes. Wa huko, ehe.
Lakini ile yes, ile kitu itakutetea ni nini?
Unaona ni to the advantage.
Ni hicho cheti chako.
Chako, ehe.
So kama umefanya HR unaenda tu direct, unapata kazi.
Yes. Unapata kazi pale. Na ni county pia, county unajua siku hizi kuna kazi mingi sana.
Iko na kazi mingi sana.
Yes.
Kama umefanya accountant, uko na hiyo cheti yako, wanataka accountant.
Yes.
Who will be the first people?
Ni wale.
Ni wale wale. Vile vile Kenya mzima.
Naam.
Kwenye tu uko na siku hizi mambo ya county ilikuja, kwa hivyo hiyo cheti chako itakutetea vizuri sana.
Yeah, vizuri sana. Yes.
Vizuri sana. So mtu hapa nawahimiza wakuje wasome, hatukosi kitu ya kupeana. Kwa grade yako yote, tuko na kitu ya kukupatia yenye itakupigia hatua, yenye utaenda nayo, na yenye baada ya yote utajipata uko mbele zaidi.
Yoyote. Kupatia pale, yes. Yes. Na lengo lako kuu baada ya miaka kadhaa ni gani? Labda baada ya miaka miwili mitatu, lengo lako kuu kuhusiana na hii shughuli yako yote ya college zako?
Lengo langu kuu ni kuona hizi nimefungua kama at least 10 branches.
Yes. Yes.
So hizo branches zote wanafunzi wakuwe wamesoma na wamehitimu vizuri sana.
Vizuri.
Sababu according to my strategic plan, maybe at the long one, after 5 years or 10 years to come, nataka nifungue chuo kikuu yenye ita accommodate sasa hao watu wote wakisomea pande zote kwenye watakuwa wanakuja.
Yes. Wote. Yes.
Sababu na believe na naamini New Dimension is a place to be.
Amini. Kweli.
Huku ni kwenye huwa tuna transform the knowledge. Tuna empower people.
Yes.
Tunaenda na wao hatua. Tunapelekana na wao. Hapa ni hii college ni yenye tuna sisi wenyewe, sio tu kufundisha na umeenda. Wale wanafunzi wote tumesoma na wao, tunakuanga na group.
Yes.
Na huaga tunapatana na wao lazima tufanye end of the year party.
Party, ehe.
Sasa hapo ndio tunauliza hao wanafunzi, wewe uko wapi? Wewe ulienda wapi?
Yes.
Wewe unafanya wapi?
Labda uko na changamoto ya aina gani?
Uko na changamoto gani? Ili wakati ule hao wanafunzi kama kuna wengine, sababu wao wenyewe huaga wana connect each other na wanajijua.
Yes. Na wanajijua.
So wakipata chance moja tu hivi, wanaitia wengine.
Yes.
Wanaandika kwa hiyo mtandao, tunataka, kuna place inataka secretaries, accountants, HRs, admins, hao wote.
Yes. Yes. Yes.
Unakuta hakuna mtu mwenye amepitia New Dimension ako hivyo nyumbani.
Kwa hivyo college inaitwa New Dimension.
College inaitwa The New Dimension College.
Dimension College.
Yes, na sasa head office iko hapa Moi Avenue.
Yes. Avenue, yes.
Huko wanaweza wakatupata vizuri sana, na ama huko Lamu pia watatupata.
Yes.
Na by the end of this year, Eldoret we are coming very soon.
Kabisa, all the best.
Yes. Na pale although hata kuna hizo challenges za Garissa, Garissa wanafunzi ni wengi.
Wengi, ehe. Ni ukweli kabisa.
Ndio.
Ann, naona Tom Madhinji tayari ameshakuja kusoma muktasari wa habari. Unajua mimi huwa kila mara napenda kusema kwamba mazungumzo mazuri huwa kidogo muda unaenda mbio sana. Lakini mimi nakutakia kila la heri.
Ndio.
Sijui neno lako la mwisho kwa sekunde 2 hivi, sekunde 3 ni gani?
Mimi nawaambia wanafunzi wote hata wazazi, mlete watoto wenu New Dimension College, na hao watu nakwambia tutawashughulikia vizuri, na hakuna jambo ambalo litaenda vibaya.
Yes. Yes.
Wale wote wanataka kubridge ni hiyo D minus, Wajue wamekaribishwa.
Wamekaribishwa kabisa. Mimi nimefurahi kabisa kwa ujio wako hapa ndani ya Radio Taifa na hasa nimekuwa encouraged kwa sababu wale ndugu zetu, dada zetu ambao kidogo walikuwa wanafikiria ni kwamba kama hawana maana katika jamii, sasa wamepata maana. Maanake hata ukipata D minus, msikilizaji, unaambiwa kwamba unaweza kwenda na ukasoma, na kuna wale watu wamekuwa successful, sio?
Ndio, kuna wale wamekuwa successful vizuri sana.
Sana.
Tuko na wao na sasa wengi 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 wako kwa hizi maofisi kubwa za maserikali.
Oh, mnawatumia kama mfano kwa wale wengine.
Kama mfano kwa wale wengine.
Kila la heri, Ann Mburu.
Asante sana.
Siku nyingine utakuja mapema.
Siku
Hii ni KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya.
Asante sana.
Karibu sana.
Sauti za Radio Taifa. Fuatilia zaidi kwenye radiotaifa.co.ke.